From the last year mpaka leo hakuna land imekuwa registered in Marsabit. Is it not the government that is making people to fight?
Lakini bunduki inatoka hapa Ethiopia hapa mpaka hapo. Sasa wewe kama iko na mfuko yako, kesho unanyang'anywa. Si mtu lazima aende kununua bunduki kujilinda.
Watoto napeleka maji, punda maji na chinjwa.
In Kenya, there is right to own and live, right to own property and live anywhere in Kenya. But at the same time, the same administration has put some boundaries between communities.
Wengi wa wakazi wa Songa, Kituruni na Leyai katika eneo bunge la Saku wamerundikana kwenye vitongoji vya mji wa Marsabit wakiwa maskwota na maskini hohehahe baada ya kutoroka makwao kutokana na vita za kikabila katika kaunti hii ya Marsabit.
Kuna siku watoto napeleka maji, punda maji na chinjwa. Hiyo mtu nimeua hiyo mtoto, hiyo watoto bado toa hata nguo, bado chinja yeye anakula, na uwa tu yeye anawacha mama yake napata shida. Ona wapi serikali wakati hiyo?
Hali hii sio tofauti na wakazi wa manyatta wa Konso Banchale, Adhi huka, Gabra scheem, Salesa wako, Kubi Qallo na manyatta wa Jaldesa kati ya nyinginezo. Wakazi hao wamelalama kuwa kwa muda sasa tangu vita vya ubabe wamepoteza mifugo wao, huku hali sasa ikitokota na kugeuka kuwa mauaji ya kinyama ya watoto wasio na hatia. Tangu mwaka wa 1997 katika kata ndogo ya Songa watu takriban 150 wamepoteza maisha yao katika hali tatanishi. Aidha, tangu kufanyika kwa mauaji ya halaiki katika eneo la Turbi mnamo mwaka wa 2007 watu wasiopungua 500 wamepoteza maisha yao kwenye vita za kikabila.
Tunaona kuna mtu amezembea kazini kwa sababu vile wamama wengi wamesema no one is brought to book. Hakuna mtu anashikwa kama mhalifu, kwa sababu mtu akiua hatuwezi sema Rendille wameua, tunasema hatuwezi sema Borana wameua, tunasema mhalifu ndio ameua, tunashika mhalifu, tunampeleka kotini na anapatikana. Hakuna siku moja kwa wale watu wamekufa 200 ama 300 mtu mmoja atawahi shikwa na kupelekwa kotini. Hiyo nina challenge sana hawa security personnel kwa sababu ni kama wamezembea kazini.
Kulingana na katiba wa Kenya, kila mtu ana haki ya kuishi popote chini ya mfumo wa demokrasia. Kipengee cha 39 ya katiba ya Kenya kinasema kila Mkenya ana haki ya uhuru wa kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine na kuishi kokote humu nchini. Kifungu cha 3 kinasema kila Mkenya ana haki ya kuingia, kuishi na kutembea kutoka mahala moja hadi nyingine katika nchi ya Kenya. Kinyume na haya yote, wakazi wa ukanda wa kaskazini wanashuhudia hali ya machafuko, wahalifu wakiwangaisha raia peupe mbele ya macho ya idara ya usalama yenye jukumu la kulinda wananchi na mali zao. Baadhi ya wakazi wanamiliki silaha haramu zinazokisiwa kutekeleza uhalifu huo. Hapa wakulaumiwa hafahamiki.
Silaha haramu ni nyingi sana pande ya Northern Kenya. Kuna approximately karibu 700,000 silaha haramu. Ni nyingi sana, na kabla tuseme zitolewe, ni lazima tujue kwamba, tubainishe wazi kwamba serikali lazima i-guarantee security ya wananchi. Unajua shida, watu walijihami kwa silaha haramu kwa maana walifikiri kwamba serikali haiwezi walinda. Wao wananunua silaha haramu wajilinde wenyewe, lakini sasa silaha hizo zinatumiwa kufanya uhalifu na kuua watu ambao wako involved kwa hiyo mzozo. So sisi tungesema hivi kama tume, kwanza the first thing ni kuguarantee security, alafu kusecure border, kwa sababu ukitoa silaha saa hii leo, kesho zitarudi tu, kwa maana kuna porous borders, zitarudi tu. So hakuna haja kutoa silaha leo alafu kesho kutwa zimerudi tena kwa wingi. So ni kwamba kuguarantee security ya wananchi, kusecure border, alafu ndio silaha zitolewe kwa njia ya amani.
Miaka miwili tangu sasa wizara ya usalama chini ya uongozi wake Daktari Fred Matiang'i kuamuru kuchukuliwa kwa bunduki za polisi wa akiba KPR na silaha haramu mikononi mwa raia katika eneo hili ili kupunguza uhalifu. Hatua hiyo halijaonekana kuzaa matunda. Hali hii sasa imegeuka kuwa poza, kwani silaha haramu zimepenya kirahisi katika eneo hili. Haya ni kwa mujibu wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC.
The true flashpoint is This hill right here, Horondale, and this is a contention where the boundary is. So we came to see exactly where the line is, where it's supposed to be. We've had both sides of the argument.
Kwa lugha nyepesi, mchezo katika vita hivi vimegeuka kuwa mchezo wa lawama. Si mimi ni yule, si sisi ni wale. Kwa wenyeji ni serikali, kwa serikali ni wanasiasa. Na je, kwa wanasiasa ni nani? Ziara yangu katika maeneo yaliyoathirika zaidi katika eneo bunge la Saku imefichua kwamba kidole cha lawama kimeelekezwa kwa utawala wa serikali ya ugatuzi. Kando na hayo, wenyeji wamekiri kujihami na silaha haramu kwa sababu ya kukosa imani na serikali na uwepesi wa silaha hizo haramu kupatikana katika eneo hili kwa sababu ya kuwa mpakani mwa Kenya na Ethiopia.
Lakini bunduki inatoka hapa Ethiopia hapa mpaka hapo. Sasa wewe kama iko na mfuko yako, kesho unanyang'anywa. Si mtu lazima aende kununua bunduki kujilinda. Hiyo ndio shida hapa. Lakini shida yote kulingana na mimi, shida yote makosa ya serikali ya Kenya. Mimi sigopi kusema hivyo. Criminal natoka Ethiopia, kutoka wakati ya Mzee Moi, criminal wakati ile regime ile ya Mengistu alitoka, wale napinga hiyo serikali inaingia Kenya. Hata serikali najua mpaka hiyo criminal naondolewa ndani ya Kenya, sidhani kama salama atapatikana.
Kufuatia mizozo ya kikabila ya mara kwa mara katika kaunti ya Marsabit, wanafunzi pia hawajasazwa kwenye orodha ya walioathirika, huku baadhi ya madarasa yakiachwa magofu, ishara ya kusalia kufungwa. Hii ni shule ya msingi ya Gufu Ali katika kijiji cha Gabra scheem, wadi ya Sagante Jaldesa. Shule hii ilifungwa mwezi Septemba mwaka jana, na hata matumaini ya shughuli za masomo kurejelewa mwezi Januari shule zitakapofunguliwa hayapo kwa kuwa wanafunzi hawamo baada ya kutoroshwa. Katika juhudi za kuunganisha jamii zinazozozana katika jimbo hili, tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC ikiongozwa na Daktari Danvas Makori imebaini kuwa uadui, uhasama na kutoaminiana ni chanzo kikuu kinachochangia uchochezi wa vita vya kikabila baina yao. Suala la mipaka la jimbo pia limetajwa kuwakera wenyeji ambao wengi wao ni wafugaji wa kuhamahama kutoka eneo moja hadi lingine kutafuta malisho kwa mifugo wao, kando na pia kukosa ufahamu kuhusu sheria inayodhibiti mpaka tawala ya jimbo.
There is right to own and live, right to own property and live anywhere in Kenya. But at the same time, the same administration has put some boundaries between communities. This has become very tricky for pastoral communities because on the other hand, they know this is where my location or my constituency or my ward is, a boundary is. But on the other hand, we are pastoralists who move across different points, mix with one another, differ on one or two issues that may come up to be a big conflict. Since the time memorial, we have asked the national government, specifically the IEBC, through the county commissioner, to come down and if this would be the solution, I'm not sure whether it is the only solution, to define exactly where ward boundaries are, where location boundaries are, where constituency boundaries are, so that if that is what we think is the real cause of our trouble, then it can be solved. They have taken too long to come on ground and define the boundaries.
Huku serikali ikikodolea macho vita katika eneo hili na kuamini kwamba ni mwiba wa wenyeji kujisukumia, eneo hili imesalia kwenye giza la hama, kwani vikosi mzima vimegeuka dhidi yao. Matumaini ya viongozi kuwa macho ya jamii vimekwisha na sasa kusalia tu kilio na majuto kwao. Nikiripotia makala ya Jangwani Mashinani kutoka kaunti ya Marsabit, jina langu ni Jilodida.